بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1439, katika darsa ya risala Maqasidul Hajj لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia المقصد الحادي عشر، miongoni mwa makusudio aliyotaja Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah. Haya ni makusudio ya 11, tadhakkuru al-akhirah. Katika malengo na makusudio ya haji ni kumkumbusha Muislamu akhira. Min maqasid al-hajj al-azima, miongoni mwa malengo na makusudio ya haji makubwa, tadhakkuru al-akhirah wa tadhakkuru al-wuquf baina yaday Allah subhanahu wa ta'ala, kuikumbuka akhira na kukumbuka siku ambayo watu watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wataamal أول ما يبدأ المسلم من أعمال حجه عندما يتجرد من زينته ولباسه والهيئة التي اعتاد عليها. Taamali na uzingatie vizuri. Jambo la kwanza analolianza Muislamu katika matendo ya haji anapotoa mapambo yake, nguo, hali ambayo ameizoea katika maisha yake. Wa kullu hajin qad i'tada fi baladihi ala naw'in min al-libas, kila haji aliyekuja pale amezoea namna fulani ya nguo, amezoea avae namna fulani ya nguo. Kuna wengine wamezoea kwao wavaa nguo kadhaa, kuna wengine wamezoea kule kwao kuvaa nguo. Ndiyo maana ukimwona mtu amevaa vazi fulani usema huyu atoka nchi fulani, na akivaa vazi fulani usema huyu vazi hili la nchi fulani, sababu watu wamezoea namna hiyo ndio wanavyovaa. Fatajidu aljamia idha wasalu ila almiqat tajarradu min almakhiti واغتسلوا وتطيبوا ثم يلبس الجميع إزارا ورداء أبيضين نظيفين. Utawapata hawa watu wote wanaotoka sehemu mbalimbali na pembe mbalimbali za ulimwengu, wanapofika katika miqat wote hutoa nguo zao ambazo wamezoea kuzivaa katika nguo zilizoshoneshwa kulingana na viungo vya mwili, kisha wakajinadhifisha kwa kuoga na kujipaka manukato, kisha wote huvaa izar na ridaa, nguo mbili, izar ya chini na ridaa kile kitambara anajifunika juu, nyeupe safi kabisa. Izaran yalufu bihi juz'a badanihi al-asfal, izar ambayo huizungusha katika nusu ya mwili wake wa chini, sehemu ya chini ya mwili wake. Waridaan yadha'uhu ala atiqihi, na ridaa anayoiweka juu ya mabega yake. Bihadhihi alhay'a almutawadhi'a wa hadhihi as-sifa allati yatasawa fiha aljami'u, Kwa hii namna ya unyenyekevu na sifa hii ya namna ya kuvaa huwa sawa katika ibada kama hii watu wote, alghaniyu walfaqiru والرئيس والمرؤوس والأمير والمأمور والصغير والكبير كلهم يستوون في ذلك. Vazi kama hili hakuna tofauti baina ya tajiri na fakir, baina ya raisi na raia, mfalme na walioko chini yake, awe mdogo awe ni mkubwa, wote huwa sawa katika hili, hakuna tofauti. وهذه الهيئة التي يستوون فيها وهم متجهين إلى بيت الله أيضا يستوون فيها عند مغادرة هذه الحياة. Namna hii au kwa sifa hii ambayo wote huwa sawa wakiwa waelekea katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ndivyo watakavyokuwa sawa watakapokuwa wakiondoka katika huu ulimwengu. Ara'aytum kulla man yamutu ma alladhi yakunu ma'ahu min dunya, hebu nipeni habari, kila anayeondoka katika huu ulimwengu aondoka na nini katika kile alichonacho katika huu ulimwengu? Wama alladhi yadkhulu ma'ahu minha fi qabrihi, katika anachomiliki katika hii dunia ataingia na kitu gani kaburini? La yadkhulu ma'ahu fi qabrihi illa qita'un min alqumashi yulaffu biha badanuhu wa yusalla alayhi ba'da an yughassal thumma yudraju fi qabrihi, haingii pamoja na yeye katika kaburi lake isipokuwa na vipande vya vitambara vilivyozungushwa katika mwili wake, akaswaliwa baada ya kuoshwa kisha kuingizwa kaburini. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام: يحشر الناس يوم القيامة عراة غرلا بهما, watafufuliwa watu siku ya kiyama wakiwa uchi, hawajatairiwa. Buhman, qala qulna wama buhman, qala laysa ma'ahum shay, hawana chochote, ni amali zako ulizozifanya katika huu ulimwengu. La zira'ata wala tijarata wala amwala wala riasata wala ghaira dhalik, hakuna mashamba, hakuna biashara, hakuna mali, hakuna uongozi, hakuna chochote. Falibasu al-ihram yudhakkiru bilibasi al-kafan, ihram unapoivaa ya kukumbusha Muislamu sanda utakayoivaa siku utakapoondoka duniani, siku ambayo wengi katika yetu sisi leo tuko katika ghafla, tumejisahau. Sallallahu alaihi wasallam. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni ile siku mtakaporejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, siku nzito. Mja ajiulize hapa ulimwenguni ile hali aliyokuwa nayo, yuko radhi kukutana nayo na Allah subhanahu wa ta'ala? Kila mmoja wetu ajiulize, je, hivi nilivyo niko radhi nikutane na Mola wangu? Je, atanridhia hali yangu niliyo nayo? Ikiwa bado, basi maadamu Allah amekupa umri, uko wakati wa kubadilika, uko wakati wa kubadilika, kabla haijakuja wakati ambao mtu atatamani lau kama ataweza kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakati utakuwa umempita.
Hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Atatamani kurudi ulimwenguni, si kwa sababu ya chochote kile. La'alli a'malu salihan, huenda nikafanya amali njema. Kwa hivyo atamani kurudi ulimwenguni afanye amali njema, lakini wakati utakuwa umekwisha. والوقوف على صعيد عرفات يذكر بالوقوف بين يدي الله عز وجل يوم القيامة. Na kusimama katika uwanja wa Arafat huwakumbusha watu watakaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Taamal اجتماع الخلائق من أنحاء الدنيا على صعيد واحد في لحظة واحدة. Zingatia wewe mkusanyiko wa viumbe hawa kutoka katika pembe mbalimbali za dunia katika uwanja mmoja wakati mmoja. Man alladhi jama'ahum hadha aljam', ni nani aliyewakusanya wote hapa? Innahu rabbul alamin alladhi yajma'u al-awwalina wal-akhirina ala sa'idi ardi al-mahshar yawm al-qiyamah. Ni Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa walimwengu wote, ambaye atawakusanya wa mwanzo mpaka wa mwisho katika uwanja mmoja katika ardhi ambayo watu watakusanywa siku ya Kiyama. Qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Hawa wote atawakusanya Allah subhanahu wa ta'ala mahali pamoja wote. Yujma'u al-jami' min awwalihim ila akhirihim, watakusanywa wote wa mwanzo mpaka wa mwisho. Man mata harqan, kuna wale waliokufa kwa moto, chomeka moto mpaka wakafariki. Man mata haraqan wa man akalathu as-siba'u, na pia wale walioliwa tuseme na wanyama. Wa kharaja minha ba'ran ومن دفن وظل في الأرض, yule aliyeliwa na mnyama akatoka kwa yule mnyama akiwa ni kinyesi, mnyama amemla akatoka kuwa ni kinyesi, kama ni simba kama ni chui amemla. Na yule aliyezikwa katika ardhi akaoza akapotea katika ardhi. Waqalu aidha dhalalna fil ardi, na makafiri wakasema tunapopotea katika ardhi, bimaana tumekuwa mchanga mpaka hatuonekani tena. A inna la fi khalqin jadid, hivi tutaletwa tena katika maumbile mapya? Kutia shaka juu ya siku ya Kiyama. Kullu haulai yajma'uhum rabbul alamin, wote hawa Allah subhanahu wa ta'ala atawakusanya siku ya Kiyama wote. فوقوفك بعرفات يذكرك بالموقف الأعظم بين يدي الله سبحانه وتعالى يوم القيامة. Ewe unayefanya haji, kusimama kwako Arafat kwa kukumbusha wewe kisimamo kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. وثبت في المسند أن النبي صلى الله عليه وسلم قال للناس قبل غروب الشمس وهو واقف بعرفة. Katika Musnad Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba wake kabla ya kutua kwa jua siku ya Arafa, ayuha nnas, enyi watu, innahu lam yabqa min dunyakum fima madha minha illa kama baqiya min yawmikum hadha fima madha minhu, haikubakia katika dunia yenu, yani ile iliyopita mpaka sasa kile kilichobakia isipokuwa ni mfano wa kile kilichobakia katika siku hii. Tizameni lile jua la shuka, ule wakati wa jua kushuka ndiyo kilichobakia katika huu ulimwengu kuisha. Ni maana kiyama kimekaribia sana, ingawa watu waona ni mbali. Allah subhanahu wa ta'ala awajibu hao wanaona ni mbali, sema innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, wao waona ni mbali, lakini sisi tuwaona ni karibu sana, karibu sana. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia kiyama, akizungumza kama kishasimama tayari. Ata amrullahi fala tastajilu, azungumzia na kitendo ambacho kishapita tayari, ishakuja amri ya Allah. Msifanyie haraka, mwataka haraka ije, ishakuja tayari. Wazungumzia kana kwamba tayari, na wakati mwingine azungumzia kuwa kimekaribia, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, imekaribia kwa watu hisabu yao na wao wako katika ghafla, wapuuza, lakini sio mbali. Wa kullu ma huwa atin qarib, kila ambacho chaja kiko karibu. Maadamu chaja basi hakiko mbali, kiko karibu. Qala wal hujjaju yaqifuna ala sa'idi Arafa وكل منهم يرجو أن تعتق رقبته من النار في ذلك اليوم. حجاج wasimama katika uwanja wa Arafa, na kila mmoja atarajia awachiliwe uhuru na moto, awachiliwe huru na moto siku hiyo. Waqad qala alayhi salatu wassalam ma min yawmin akthara min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nari min yawmi Arafa. Hakuna siku ambayo Allah huatilia uhuru na moto, huatilia huru na moto wengi katika watu kama siku ya Arafa. فأكثر يوم لله فيه عتقاء من النار هو يوم عرفة. Siku ambayo Allah zaidi huatilia watu huru na moto ni siku ya Arafa. ولهذا ينبغي أن يكون طمع المسلم في هذا اليوم قويا وشديدا أن تعتق رقبته من النار. Sababu hiyo yatakikana Muislamu awe na tamaa na matarajio sana katika siku ile ya nguvu sana kuwa atawachiliwa huru na moto. Wa an yakhruja min ardi Arafat wa qad u'tiqat raqabatuhu min an-nar. Awe na matarajio sana kuwa akitoka Arafa kwa uwezo wa Allah yuko katika wale ambao Allah amewaachilia huru na moto, kuwa hawataadhibiwa. اللهم اعتق رقابنا من النار وآبائنا وذرياتنا وأزواجنا يا رب العالمين، آمين. فالحج فيه مشاهد عظيمة. في حج kuna mashahid, mambo mtu ambaye anashuhudia makubwa sana katika ibada ya haji. وفيه مواقف جليلة تذكر الإنسان بالبعث والجزاء والحساب والوقوف بين يدي الله سبحانه وتعالى يوم القيامة. Kuna visimamo vitukufu katika haji vinavyomkumbusha mwanadamu siku ya kufufuliwa, malipo, hisabu, kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. ولهذا تأمل أيها الحاج الموفق آيات الحج في سورة البقرة لماذا ختمت. Ukitizama vizuri ewe unayefanya haji, aya zinazozungumzia haji za سورة البقرة, tizama mwisho zaishia vipi. قال تعالى فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه. Mwenye kufanya haraka baada ya siku mbili za ayamu tashriq akaondoka, hana dhambi. Waman taakhara, na mwenye kuchelewa akamaliza siku zote tatu, fala ithma alayhi. Akasema liman ittaqa, kwa yule mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun, na mumche Allah, Mjue kuwa kwake yeye nyote mtakusanywa. Hadha amrun ta'khudhuhu ma'aka idha atmamta hajjak, hili ni jambo ambalo lichukue pamoja na wewe unapotimiza haji yako. Watarji'u ila biladika wa huwa ma'ak, warudi nchini mwako ukiwa umebeba hili jambo. Wattaqullah wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun, mche Allah ukiwa wajua kuwa nyote mtakusanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. لأن الحج يذكر بالحشر والجزاء والحساب, sababu haji ya kukumbusha wewe kukusanywa mbele ya Allah, malipo na hisabu. Fattaqillaha ya man hajajta bait Allah, mche Allah ewe uliyehiji katika nyumba ya Allah. Watadhakkar annaka tuhsharu ila Allah, na ukumbuke kuwa utafufuliwa na mtakusanywa nyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Allah subhanahu wa ta'ala yuhasibuka wa yujazika ala ma qaddamta fi hadhihi alhaya, na ujue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuhesabu na atakulipa kwa yale uliyotanguliza katika haya maisha ya dunia. Wa'lam anna hadhihi alhayata ad-dunya mudbiratun wa anna al-akhirata muqbilatun wa anna likulli minhuma banun. Jua jambo moja muhimu sana, huu uhai wa dunia waondoka, huu uhai wa dunia waondoka, na akhira imetukabili, iko mbele yetu. Na kila mmoja katika dunia na akhira kuna watoto wake, kuna watoto wa dunia na kuna watoto wa akhira. Qala Ali radhiyallahu anhu, fakunu min abna'i al-akhirah wala takunu min abna'i ad-dunya, kuweni nyinyi katika watoto wa akhira wala sio watoto wa dunia. Fa inna al-yawma 'amalun la hisab, leo ni amali bila hisabu, wa ghadan hisabun wala amal, lakini kesho ni hisabu, hakuna amali, kesho ni hisabu tu. Wa idha kana al-'abdu ala hadha al-ilmi wal-iman wal-yaqin bi annahu ila Allah yuhshar, na ikiwa mja hili jambo ana ilmu nalo na ana yaqini nalo kuwa atakusanywa yeye na wenzake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna ilmahu hadha wa yaqinahu yakunu ma'unatan lahu fi salahi 'amalihi والتهيؤ لذلك اليوم. Ilmu yake hii na yaqini yake hii itakuwa ni msaada kwake katika kutengeneza matendo yake na kujiandaa kwa ajili ya siku hiyo, kama qala Allahu azza wa jal fi athnai ayati alhajj, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya kutaja aya za hajj, watazawwadu, wachukue zawadi, wabebe zawadi, fa inna khaira zadi taqwa, kibora wa kile utakachokibeba kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni uchamungu. Wattaquni ya ulil albab, na muniche na kuniogopa mimi enyi wenye akili. Wataka kuwa mwenye akili, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa humwogope Allah subhanahu wa ta'ala, haumchi Allah subhanahu wa ta'ala, basi hata ukajivuna una akili ya kiasi gani, wewe hujakuwa na akili, kwa sababu akili zako hujazitumia katika njia inayostahili kutumika. فالذي يكون على يقين من الحشر والجزاء والحساب يكون هذا اليقين معونة له على إصلاح عمله. Yoyote ambaye ana yaqini kuwa atakusanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na wengine na atalipwa na kuhesabiwa, ile yaqini aliyokuwa nayo ni msaada kwake katika kutengeneza amali zake. Inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, hakika sisi watu wa peponi hawa wazungumza, tulikuwa pamoja na ahli zetu tukiogopa, tukiwa na hofu duniani. Ay mushfiqina min alba'thi walhashri waljazai walwuqufi baina yaday Allah, tulikuwa na hofu ya kufufuliwa siku ya kiyama, itakuwaje siku hiyo watu watakapokusanywa mbele ya Allah na malipo na kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha alishfaqu ja'alana na'malu bi ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala, na hii hofu ndio imetufanya sisi kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya amal kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala.
Qala famanna Allahu alaina wa waqana adhab as-samum. Allah akatufanyia hisani, akatufanyia wema, akatuweka mbali kutokamana na adhabu ya upepo wa moto. Walladhi yu'ta kitabahu bilyamini yaqulu yawm alqiyama, na yule atakayepawa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia atasema siku ya kiyama, inni dhanantu anni mulaqin hisabiya, mimi nilikuwa na yaqini. Hapa dhanna imetumika bimaana alyaqin, nilikuwa na yaqini kuwa nitakutana na hisabu yangu siku ya leo. Na hilo ndio lilompeleka yeye kufanya amali njema mpaka akafaulu. Ay kuntu fi dunya a'taqidu anna hunaka ba'than wa hisaban wa hashran ala yaqinin min dhalika fakuntu uhayyi'u lihadha al-yawmi 'uddatahu. Mimi kule duniani nilikuwa naitakidi kuwa kuna siku ya kufufuliwa na siku watu watahesabiwa, watakusanywa mbele ya Allah. Nilikuwa na yaqini, nikawa najiandaa kisawa sawa kwa ajili ya siku nzito. Kwa ile furaha, subhanallah, kufaulu siku ya kiyama si mchezo. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz, huyu amefaulu kikweli. Wewe tazama hapa duniani, lau kama watu wapokea matokeo yao ya mtihani tu, amfanya mtihani hajui amepita ama amefeli, mara akipewa hivi, wa kwanza amefeli, wa pili amefeli, wa tatu rasib, wa nne rasib, no, ajua basi mimi ndo wa tano. Khamsatun na sadisuhum pia hapa tunayo, sote tumefeli sisi. Akipewa hivi yeye mumtaz. Yaani nafikiria pale aweza kurukaruka, basi warukaruka kwa mtihani wa duniani wa thanawi, sijui kama mutawasit, warukaruka. Yule aliyepewa siku hiyo kitabu kwa mkono wake wa kulia, kama wewe hiki hapa peponi, haya anza anza. Wayudkhiluhumul jannata arrafaha lahum, na wanapoingia peponi hakuna kupiga piga kona, sijui ni huku, wakujua kwenu kuliko kwenu hapa Majengo, sio ishi Majengo kio ishi wapi, wakujua kwako peponi kuliko unakokujua huku kwenu unakoishi. Kuna mtu yapotea kwao, apotea kujua kwatu ni hapa. Allah subhanahu wa ta'ala sema wayudkhiluhumul jannata arrafaha lahum, mtu ajua maskani yake ya peponi kuliko hapa duniani. Hebu fikiria katika hali kama ile ambayo watu watumbukizwa ndani ya moto wa Jahannam, huyu apewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, atashindwa kusubiri. Ha umqra'u kitabia, ataka kila mtu aone, jamani, angalieni nafaulu bwana. Lakini ilikuja hivi hivi, inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Nilipokuwa duniani nilikuwa najua, nina yakini kuwa nitakutana na hisabu yangu, nikajiandaa na Allah subhanahu wa ta'ala akanineemesha na neema hii kwa fadhila zake. Ndio pale wataambiwa kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Zile ayyamil khaliya zinazungumziwa hapa ndio sasa hivi sisi tuko, ndio sasa hivi sisi twaziishi. Kabla hazijakuwa khalia, watu waanze kujiandaa kuanzia sasa. Si jamaa wanapenda dunia kweli kweli. Akili yake mtu akiamka asubuhi afikiria tu kula na starehe na fujo balaa mpaka kutue kwa jua. Yeye afikiria starehe tu za dunia. Hawa ndio wengi kati yetu sisi tuko namna hii. Na litashangaza zaidi ikiwa talib alilm atakuwa na sifa kama hii. Sasa hapo ndio daktari kawa mgonjwa. Mgonjwa endepi? Daktari mgonjwa, yule mgonjwa endepi? Utampa dawa gani na wewe mwenyewe maradhi uko juu ya kitanda? Wewe mwanafunzi wa dini ndio wa kwanza katika kuipigia makamama dunia. Ukimwona yeye angalia watu tu, yule amvaa vipi, yule ana gari gani, yule ana hili, yule ana nyumba gani, akili yake azunguka huko tu. Sasa atizama, hii dini yangu niitumie vipi vipi ili na mimi niwe kama yule. Oh, umeona watu wakisoma ruqya wapata senti. Umeona mvaa kizibao siku ya pili, Ashakuwa mganga. Ghafla tu amuona kuwa mganga. Mara tu azunguka sasa, hakuna tena kutafuta ilmu sasa. Azunguka huko, azunguka huko, azunguka huko. Ulikuwa wapi bana? Mimi nilikuwa sehemu fulani bana. Piga piga kisomo kidogo. Piga piga kisomo tu kidogo. La hu fi talab alilm wala hu fi da'wa wala shay. Na ukiingia katika mfumo huu, wewe ndio ushapoteza. Talib ilm akiingia katika mambo kama haya, basi wewe ulisikia sahaba gani raqi wewe? Sahaba fulani kazi yake kufanyia kazi. Ruqya mtu yuwasoma tu. Lakini kazi, yani yeye hana kazi nyingine, kazi yatoka Nairobi, mara toka Kisumu, mara enda wapi, mara enda wapi. Hal yatlub alilm mithla hadha? Ushamuona mtu kama atatafuta ilmu? Hana wakati kwa namna yoyote. Wengine mpaka upanda malori ya nini ya mizigo ile, angalau apate nafasi pale ndani, labda hana tikiti ya kwenda nchi fulani, aende tu. Kwani anaenda kupiga kisomo huko nini? Ashaona pale kuna nini? Kuna dunia. Wallahu almusta'an. Si haram kumsomea mtu ruqya, sije kaeleweka hivyo, lakini si sawa kuifanya kazi sasa, si sawa kuifanya kazi, na mwisho huenda wengine mpaka wakawa wazungumza maneno mengine hayaeleweki. Takikuona tu ya wewe, nafikiri wewe una subiani, si subu nini vitu gani wewe, sijui una nini. Ya akhi, khafu Allah, khafu Allah. Na hawa wako wengi sana. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. نسأل الله أن ينفعنا ما علمنا ويزيدنا علما، وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليكم. بارك الله فيكم.